Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya EGTM TV, kipindi kikiwa Tunda la Imani, na leo tuko katika sehemu ya pili ya mgeni wetu ambaye, yani tuko katika sehemu ya pili na mgeni wetu ambaye ni Daureen, ambaye alikuwa anatusimulia mengi kuhusu safari yake, jinsi alivyojiunga na kanisa la Edeni na pia jinsi alivyokutana na yule dada. Kumbuka jina langu ni Philip Juma anayeendesha kipindi hiki, na basi sasa hivi nakaribisha mgeni wetu ambaye ni Daureen aweze kutueleza jinsi alivyokutana na yule dada na hatua ipi walichukua hadi wakafikia mahali ambapo ako sasa hivi. Dada Daureen, karibu.
Asante kwa nafasi mara ingine, nashukuru sana. Kiukweli ni kwamba vile nilivyokuwa nimesema hapa awali, tulipopatana huyo dada tulipatana hapa kanisani. Vile nilivyokuwa nimesema mbeleni ya kwamba mimi hutumika katika haya madhabahu katika usekretari. Niliweza kumpokea, alikuja asubuhi na mapema. Na ninakumbuka hicho kipindi alichokuwa anaingia kanisani, nilikuwa ndio nimekuja nifanye usafi vile nilivyokuwa napenda kila wakati kufanya. Kabla niingie hata kuandika, kabla niingie kufanya chochote, nilikuwa napenda sana kufanya usafi. Kwa hivyo nilikuja asubuhi na mapema nikiwa na lengo kubwa ya kufanya usafi. Sikuwa natarajia kama nitapatana na huyu dada ambaye alikuwa anaitwa Melda.
So okay. Oh, alikuja hapa kanisani. Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Melda.
Melda.
Yes.
Ni kama amaitoa ushuhuda kwa sababu nitatafuta hiyo nini clip.
Ametoa ushuhuda.
Natumai yako Dubai.
Yes.
Ehe. Kuna clip ambaye kuna sehemu ya hiyo video ambayo ilikuwa anatoa ushuhuda kwenye madhabahu.
Ni kweli. Ni kweli.
Pengine nitaweka kwa sababu ya mtazamaji ndio pengine ajue yenyewe alikuwa huyu.
Yes. Ndio.
Ndio mwenye ako Dubai kwa sasa.
Yes.
Kwa majina ni Melda Aroni Atiang. Kuja kwangu hapa nilikuwa na shida ya mguu. Mguu ilikuwa tu, nilikuwa na shida ya mguu, ilikuwa imefura tu yenyewe. Na mwenye alinielekeza hapa alikuwa dada Daureen. Ndiye aliniambia nikifika mahali hapa nitapona. Kwa uwezo wa Mungu niliweza kufika mahali hapa, ilikuwa 2020. Nabii akaniombea, akanifungua, akaniombea ombi la moto. Hakika wapendwa, nilifunguliwa mpaka hata mimi nikapanda ndege. Nilipanda ndege nikaenda huko nikafanya kazi vizuri, Mungu akanilinda, amenirudisha. Nikasema tena ni vyema nikuje katika nyumba ya baba niambie baba asante. Wapendwa.
Ehe. Tuendelee hapo hivyo.
So kupitia mahali pale, kupitia kwa huyu dada na ambaye alifanyika kama Destiny Helper wangu, ambaye sikuwa namjua, tulijuana tu hapa kanisani siku na ambaye alikuja. Kutoka mahali pale, Roho wa Mungu tu sijui alimuhimiza, akanifafanulia kuhusu kutoka nje, nikawa na moyo wa kumuuliza agency wanaweza kuwa wanapatikana wapi, ofisi yao iko wapi. Hata kuna siku tulitembea tu na yeye, nikitamani nijue ofisi zao ziko wapi. Toka mahali pale naona tu mambo ikienda ikimove vizuri. Yeye alikuja akasafiri.
Hey. Hey. Kuna kitu umekisikia kinaitwa Destiny Helper. Je, wewe rafiki yako ambao umekutana naye kanisani ni Destiny Helper ama ni Destiny Destroyer? Unaona amesema ya kwamba alikutana na rafiki kwa jina Melda. Mai Melda Tiang?
Melda Atiang.
Ehe, Melda Tiang ambaye alikuwa Destiny Helper wake, akamwonyesha vile anaweza safiri.
Yes. Yes.
Lakini kumbuka kwanza unabii ulikuwa ushatokea ya kwamba atasafiri. Lakini lazima pia upitie mahali ndiposa ufikie pale. Si kwa sababu akisema unabii kitu kitatokezea alafu keti tu useme itatokezea. Itahitaji maombi na pia na zile miingiliano ambazo zinaweza tokezea hadi ukaingia pale na huu unabii ukamilike, ama sio?
Ndio. Ni ukweli.
Kwa sababu ndio maana nasema kwamba ukiwa mahali popote, mtu yule ambaye uko naye, angalia huyu mtu, huyu mtu ni wa kukusaidia ama ni wa kukubomoa.
Yes.
Kwa sababu Daureen alikutana na huyu Melda, ndiposa akamfungulia pia njia zingine za kumuonyesha hizi ni milango ambazo tunaweza enda hivi hivi na hivi na hivi, Na ukumbuke tu unabii ulitoka, lakini yeye hakuwa anajua itafanyika aje.
Ni ukweli. Yes.
So ukiwa pale nyumbani ama ukiingia kanisani, ama mahali popote ambapo upo, jua mtu ambaye uko karibu naye ama unatangamana naye ni mtu ambaye anaweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine, ama ni mtu ambaye anaweza kukuharibu.
Yes.
Basi chukua neno hilo liwe la maana zaidi. Basi baada ya kukutana na Melda na hizo zote ukapitia kwa hizo njia zote, what next, nini ilifanyika?
Ndio. Sasa mahali pale aliponionyesha hizo ofisi, nami nilichukulia lile neno la nabii nikasema ya kwamba kiukweli nitahitaji kusafiri vile ndio vile nabii alisema. Kwa sababu alinena tu nami nikachukua hatua ya kuchukua passport. Naye Mungu ni wa ajabu, alipomtuma huyu dada, nilipopatana naye akaweza kunionyesha njia, yeye alisafiri akaenda akaniacha. Kwa ajili amenionyesha mlango ambao ndio hii ofisi na ndio hao agency ambao watakushika mkono. Nami sasa nilichukua resi kutoka mahali pale. Nikaanza sasa hiyo mambo ya process na kufikia wakati huu Mungu ametenda, kwa maana naenda kusafiri.
Hey, Mungu akusaidie.
Amina.
Okay, unaenda kusafiri baada ya kupata hiyo pasipoti, kuna jambo ambalo ulifanya?
Ya, baada ya kupata hii passport hapa katikati nimekaa, sikuwa nimeombewa ile utakazo. Nimechukua huu mwezi tu, nikasema huu mwezi umepita ya natumai. Nikasema ya kwamba wiki katikati hii maombi ambayo inaendelea hapa kanisani, nikasema ya kwamba nami nitahitaji kuombewa lile ombi la moto, nikatakazike, njia zangu zifunguke.
Naam.
Na ndipo hata nikienda pale nje Mungu aende kunitangulia. Nikachukua hatua ya imani, nikasema ya kwamba lazima niombewe ombi la moto, ambapo nabii aliniombea. Na hakika tangia niombee ndio unaona kila kitu imeenda ikirahisika. Pasipoti yangu imekubalika kila mahali, visa imetoka, ya tiketi iko tayari. Natarajia Mungu akipenda hii wiki ambayo inakuja, basi ishara itatoka.
Dada alienda akapata passport na akaniletea. Nikakaa na passport, ilikuwa siku ngapi? Karibu mwezi, miezi mbili mwezi. Akaniambia kaa nayo, ndio hiyo umenituma, kaa na passport. Nikakaa nayo kwa hii nyumba. Nikamrudishia baada ya 2 months. Na nikamwambia sasa endelea kufanya huduma, tungoje Jehova. Ameendelea akifanya huduma, ameendelea akifanya huduma na hana kazi. Last month nikaona akakuja akanibariki, akasema, nabii, nataka uniombee ombi la moto. Na akatoa gharama. Alipeana? Ulituma kwa simu. Na akatuma gharama ya moto. Imagine ni member anawasiamini. Atafutaye makubwa hatachoka kuyapata kama hatajitoa kuyatafakari ili aone vile atayapata. Haleluya. Ndio huyo mwenyewe sijui mahali alitoa. Yeye alikuwa hana kazi. Ilikuwa mwezi mmoja na akaja akasema nahitaji ombi la moto. Na akatoa gharama ya ombi la moto na hana kazi. Si ndio huyo anaenda next week. Jehova tukuzwe. Na anaenda mpaka Turkey. Unajua Turkey? Bwana pewe sifa.
Unajua kila mtu anasema ombi la moto, ombi la moto, ombi la moto.
Yes.
Hii ombi la moto lina nini? Kwa sababu kila mtu ambaye mara nyingi watu ambao nimekutana nao wanasema, ni watu wachache sana ambao nimekutana nao hawajanitajia mambo ya moto.
Yes.
Wewe ni mwingine tena unanitajia hapa kuhusu ombi la moto.
Ni ukweli.
Ni nini kiko kwa ndani ya ombi la moto?
Natumai ni kipawa na ambacho nabii amepatiwa kwa ajili ya kufungua, kwa sababu kuna wengine nikiangalia hapa kanisani anawaombea tu na maji na hiyo neema inawafungua. Wengine wakiwa ugonjwa inabidi amuombee kupitia kwa topa, anamwambia muweke topa na huyu ndugu ama dada anafunguliwa. Sasa naona ya kwamba hii kipawa chake cha maono, anapoona wewe unahitajika kufunguliwa kupitia ombi la moto, ndio maana anasema anahimiza mtu ya kwamba ni afadhali uombewe ombi la moto. Na kwa maana kuna wengine anaenda hata kwa mapoma zao kuwatolea uchawi. Kwa sababu Mateso na ambayo labda unayoyapitia si the same yale napitia. Inaweza onekana yanafanana, lakini uzito wa hayo mateso haifanani. Njia ya kupokea kutoka ndani ya hiyo mateso haiko the same. Ndio maana nabii huwa anachukua nafasi yake labda ya kutuombea hivyo.
Na nikuulize, unajua wewe unasema anachukua hatua ya kuwaombea hivyo. Unajua anakuombea wewe, si ati nyinyi, kwa sababu anaombea individual.
Ndio. Yes.
Kwa sababu naweza sema nami niende na ninaenda nikishukushuku. Ndio ameniambia niombee ombi la moto. Nimeenda nikishukushuku. Ameniombea ombi la moto, kwangu halifanyi na kwako limefanya. Jambo lipi ambalo linaweza kuwa limetokezea pale?
Basi hapo kiukweli naweza kusema ya kwamba lazima pia wewe mwenyewe ulikubali. Kwa maana mimi aliponiambia unahitaji kutakazika, ndani mwangu niliona hilo ndilo linafaa. Kwa sababu hii ni kifungua ambacho amepatiwa kupitia mahali pale tunafunguliwa. Nami nilipokea ndani mwangu na ndio nikalichukulia hatua, nikasema ya kwamba kwa sababu Roho wa Mungu amemshuhudia, si yeye amenena, ni Roho wa Mungu amemshuhudia, hivi ndivyo nitakavyofaulu, nami lazima nilifuatilie. Kwa maana kuna vitu mingi nabii amekuwa akisema na zinatendeka. Na akinena tu jambo, akikukanya hata kitu, afadhali usikie vile amesema, la sivyo utalipata limetendeka. Kwa hivyo anaponena si yeye ananena, ni Roho wa Mungu anamwambia huyu mtoto wangu hivi ndivyo utakavyomfanya na hivi ndivyo atakavyofunguliwa. Kwa maana kuna wengine anawaambia kunyweni maji, anawaaminia, anamkabidhi, na hivyo hivyo mtu anaponya.
So kumaanisha ni imani, kuamini yale madhabahu na kuamini lile neno.
Yes.
Bila kuamini basi hakuna jambo litakalotokea.
Ya mpendo, lazima uamini kile na ambacho mteule wa Mungu anakuambia. Anaposema leo hii nataka nikuombee ombi la moto, ama ninataka nifike kwa boma yenyu, hata kama si yeye, anaweza akakwambia tafuta tu prophet yoyote akanyage kwa boma yako, hata kama si yeye. Kuna wakati anasema hata kama si mimi, basi tafuta tu. Roho wa Mungu anasema utafute mteule wa Mungu ambaye aliye na neema akanyage kwa boma yenyu.
Na hiyo si njia moja kusema yeye aenda akatoe.
Si njia moja, kwa sababu yeye anakuambia kile na ambacho kitakusaidia. Ni Roho wa Mungu anamwambia hivi ndivyo mpendo atasaidika. Yeye si eti ako na tamaa ya kuingia kwa nyumba, hapana.
Yaani unajua ndio Roho ya Mungu amemwambia, unajua yeye ndiye ameonyeshwa.
Ni ukweli.
Kwa sababu yeye ameonyeshwa kile kitu ambacho kinakusumbua pale.
Yes.
Na tena nakwambia tafuta nabii yoyote aenda pale. Sasa huyu nabii yoyote mwenye anaenda pale na kama Mungu hajamuonyesha ataenda kufanya nini?
Labda naweza sema labda mimi nimeambiwa hivyo, kwa mfano sijalichukulia kama huyu nabii kile ambacho anasema ni Roho wa Mungu amemtuma. Ndio naona anasema mtu badala ukuwe na doubt ndani mwako, labda ukaone mimi kama yeye mteule wa Mungu anayesema kwako ile nambara analokuambia si yeye analolisema, ni Roho amemtuma. Ndio maana anaweza akakwambia hata kama si yeye nabii mwenyewe, ni vyema ndio usaidike, ndio ufunguliwe vile Roho wa Mungu anavyosema. Ni vizuri mteule wa Mungu akanyage kwa boma. Inaweza kuwa ni yeye, inaweza kuwa tena si yeye, kwa sababu imani zetu tena hazifanani. But ni vizuri kufuatanisha vile Roho wa Mungu anavyosema kupitia kwa prophet. Amen.
So okay, yeye anaonyeshwa lakini sasa anaweza tuma mtu yoyote. So akituma huyu mtu akifika huko, yeye ndiye anaelekeza huyu mtu ama huyu mwenye amefika pale, mchungaji mwenye amefika pale ndio atatoa mwenyewe?
La hasha. Hii ni kama sasa umetabiriwa jambo ambalo labda uko na doubt katika hilo jambo ambalo umetabiriwa. Kwa mfano niliambiwa nasafiri na ambapo sijui mlango wa kusafiri kwa wapi. Nikiwa kama sina ile imani ya kuchukua ile hatua ya imani, nitasema tu ameniambia tu na mimi mwenyewe sijui naanzia wapi, wacha ikae. Lakini nabii anapokuambia jambo, anakuambia kupitia kwa ile na ambaye amenena. Anaposema hivyo, anaweza kuwa ndani mwako labda una doubt yeye akienda pale hatafanya. Ndio nakwambia kwamba ndio ufaulu ni vyema heri uchukue hatua, hata kama si yeye basi, hata kama utaenda kwingine kwa maombi ingine ama kanisa lingine, ni vizuri ndio ufunguliwe mtumishi wa Mungu yule na ambaye basi utakayempata mwingine akanyage kwa boma yenu ndio upate amani.
EGTM Television. Home of hope for our nation.
Welcome to EGTM Church Service every Sunday from 8 a.m. We are located at Kawangware Gatina. For more information, reach us on 0725 783 902. Okay, umeongea kuhusu kama utatoka kwa madhabahu hayo uende kwa madhabahu mengine. Lazima mtumishi wa Mungu akanyage pale ndio upate kile ambacho alikuwa amekisema, si ndio?
Ni ukweli. Yes.
Sasa tuseme wewe umekaa hapa.
Yes.
Tuseme umekaa miaka mingapi? Miaka miwili.
Ndio.
Miaka miwili. Kwa hizo miaka miwili ndio ule mtumishi ambao ulikuwa naye wakati wa kwanza ulisema vile ilifanyika, ndiposa ukaanza kutafuta kanisa ya kiroho ambayo mahali penye unaweza jengeka.
Ndio.
Kwa hizo miaka miwili mtumishi alikanyaga kwenyu ama ni ile tu neema ya kuwa karibu naye?
Nimekuwa karibu naye na kiukweli hajakanyaga kwetu.
Mhm. Mhm.
Lakini katika hali ile aliyosema ya kwamba nahitaji kufunguliwa kupitia kwa utakaso, mimi nilishika hilo neno ndani mwangu na nikalichukulia maanani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndio imekuwa tu muda, labda sikukamilisha immediately, lakini ilipokuwa inachukua muda ndio nikakuja nikasema ya kwamba vile nilivyoshuhudiwa ni vizuri nifuatilie ile neema, nikaombewa utakaso vile Roho wa Mungu alivyokuwa amekusudia.
Mhm. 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 That's nice.
Asante.
Iko sawa kabisa. Sasa unasema unasafiri.
Naam.
Na kidogo kwanza, unajua kuna watu pengine wanakutazama.
Ni ukweli.
Sijui kama wamekutana na wewe. Wamekutana wewe hapa kanisani ama uko nje.
Yes. Yes.
So pengine unaweza tuambia haswa kukaa kwako hapa Eden kuanzia hizo miaka zote, kuanzia mwaka 2022 hadi saizi mwaka 2024 ambapo sasa unasafiri.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Pengine kuna huduma yote ambayo ulikuwa unafanya kanisani, pengine pia ilikuwa inakutia ile fora na inakutia imani ambayo imewaweka pamoja, ndiposa pengine jambo hili likatokezea.
Kiukweli nimekuwa mahali hapa na hakika nilipoingia mteule wa Mungu labda aliona ninayo kibali kidogo katika hali ya huduma, ndiposa akaweza kuniweka niwe mmoja wa wale ambao ni secretaries.
Mhm. Mhm.
Na nimekuwa mahali hapa nafurahia kazi ya usecretary.
Mhm.
Na kabla nije hapa nirudi nyuma kidogo, mahali pale nilipokuwa nikiwa ninahudumu mbeleni, kiukweli ni kama hiyo kazi ni kama ilikuwa ndani mwangu tayari.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa vile ule mteule wa Mungu nilikuwa naye wakati ule alikuwa ananiambia pesa kama kwa mfano ni ya Sunday school yote naiweka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi ndio naiweka.
Mhm.
Hata kuna kipindi ameniuliza tukipanga labda Sunday school waende, nilikuwa mwalimu wa Sunday school.
Mhm.
Nilikuwa kama ni kutoka waende trip mahali fulani, ananiuliza umepanga aje, namwambia tumepanga hivi na hivi na pesa iko wapi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siku nyingine nimempatia chini ya muda kidogo, nikampea pesa mzuri, akashangaa sana.
Mhm. Mhm.
Akasema, ai, sijatarajia kama umeweka pesa kama hizi.
Kumaanisha we ni karani tena ni wa mweka hazina.
Ni karani. Yes.
So unaweza weka pesa vizuri.
Kabisa.
Ehe.
Kwa hivyo hilo jambo na ambalo nilipofika mahali hapa tena nikapata hiyo neema, bado nabii mwenyewe ameitambua ndani mwangu na nabii akaniweka mahali pale kwa ajili ya huduma.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo pia nimekuwa mmoja wale ambao ni masekretari mahali hapa, ambapo napenda kufanya hiyo kazi, nafurahia kufanya hiyo kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natumai ya kwamba hata nikiwa nje bado sitaacha kufanyia Mungu kazi.
Mhm. Basi dada Daureen, ndio kwa kazi ya ukarani, unajua umetangamana na watu wengi.
Yes. Ndio. Naam.
Kuna wale ambao wako na hasira, kuna wale ambao wanaongea kivyao, kidesign yao.
Ndio. Yes.
So ni changamoto ipi ambayo umekipitia? Kwa sababu lazima kuna kazi, kila kazi inakuanga na changamoto, japo umekaa kwenye huduma, umefanya hivi na hivi, lakini changamoto ndiposa ufike hapa hadi kufikia wakati wa kusafiri, pengine kuna changamoto ambazo umezipitia.
Yes. Naam.
Pengine ni changamoto zipi haswa ambazo umezipitia?
Kiukweli Kwa kazi yoyote ile, kando na kazi ya Mungu, lazima kuwe na changamoto. Na siwezi sema katika kazi ya ukarani haina changamoto zake. Kuna wale na ambao labda mtatangamana nao wanaweza kukosa kukuelewa ama wanakuelewa kwa njia iliyo tofauti na vile ulivyowaza, ambapo kidogo inaleta changamoto ndani mwako, na usipokuwa mtu wa kusimama imara itakufanya ushushe imani, ambapo kama hujaitwa kiukweli utapata ya kwamba utasema ya kwamba mimi nataka kusarenda kutoka kwa utumishi, lakini nimejifundisha na nimejua ya kwamba katika hali zote ukimweka Mungu mbele na kuomba, hata kama ni lipi linasimama, lazima Mungu mwenyewe atakupigania na atakusaidia. Kwa hivyo changamoto zimekuwa ndio, tumetangamana na watu tofauti, wengine ni wakukosa kukuelewa, wengine labda amekuchukulia kitofauti na vile ulivyowaza. Lakini zaidi ya yote mimi imekuwa ya kunifanya niwe na strong faith katika huduma. Kwa maana nimejifundisha ya kwamba ni shetani wakati ule ambapo ameona labda unaenda kufaulu ama kufanikiwa, kuna yale utapatana nayo ya kutingiza imani yako ili moyo wako ushushe, ili ukose kufikia kile na ambacho Mungu amekuandalia. Kwa hivyo ni vyema mtazamaji mwenzangu, unapopatana na changamoto yote ile, zidi kuomba Mungu, mwambie nipe neema ya kupenya katika hii changamoto. Kwa maana hii ni kazi yako, si kazi yangu. Na haihitaji urudi nyuma, haihitaji usarende uinue mikono, inahitaji ujitie moyo na kusema ya kwamba Baba, nisaidie neema ya kupenya katika hii changamoto. Na baada ya kupenya kuna matokeo mazuri.
Yaani baada ya kupenya kuna matunda, na matunda ni ya kukula.
Kuna matunda. Yes.
Ukianza kukula unaanza kuwa na sherehe.
Ni kweli.
Sasa kumaanisha sherehe inakaribia.
Yes.
Basi mpenzi mtazamaji, huyu amekuwa dada Daureen. Natumai kama uko pale nyumbani, umaitangamana naye hapa kanisani. Kama umai kuja kanisani, umaitangamana naye. Oh, pengine umai kutana naye. Unaweza tueleza jinsi pia alikuwa anakukaribisha, kwa sababu sidhani kama utakutana na hii sura tena. Pengine kwa miaka 3 ama 4 zijazo hutaikutana nayo, kwa sababu amekuwa akitumikia madhabahu, akitumikia Mungu. Baada ya ule unabii aliamua kukaa kwa haya madhabahu hadi yale maono ambayo alionyeshwa ama alionyeshwa na mtumishi wa Mungu yakatimie. Basi maono yenyewe yametimia na sasa yuko tayari kuelekea kule Turkey ambako anaitiwa kazi. Basi hakikisha kwamba unapoambiwa jambo basi lifuatilie, kaa pale hadi wakati ambapo jambo lenyewe litatimia, kwa sababu unapoondoka basi ni kama jambo lile pia nalo linaondoka, kwa sababu Mungu hubadilisha vitu vingine iwapo hautafuata mkondo ambao anautaka. Jambo ambalo nimelisoma pale kwa dada Daureen ni kwamba cha muhimu sana ni mkesha. Pia usikose mikesha ambazo hufanyika, kwa sababu mkesha wenyewe ni jambo lolote linaweza tokezea pale, kwa sababu alikuja hapa mara ya kwanza ilikuwa siku ya kesha, na hapo ndipo nini? Na hapo ndipo ule unabii ulitokea ya kwamba kuna jambo ambalo inafaa fanye, na hakika tumeona imefanyika wakati ambapo ilishafanyika kwa sababu aliombewa na jambo lenyewe lishafanyika. Na pia amesema kwamba katika huduma lazima ufanye pia huduma, na kuna changamoto kwenye huduma, lakini lazima ujitie bidii kwa maombi na kufanyia Mungu huduma huo. Pengine dada Daureen, jambo la mwisho ambalo unaweza ambia mtazamaji wetu pale nyumbani ni lipi?
Yes. Ningependa kusema mtazamaji mwenzangu ya kwamba hakika ukimwishia Mungu na hakika ukifanya yale ambayo ni makusudi ya Mungu na hakika ukinyenyekea, zaidi ya yote nyenyekea. Kwa yale madhabahu ambayo umeona yanayo kifunguu ya maisha yako, nyenyekea. Haswa nilipofika hapa Eden, kuna mengi ambayo nabii alinena kuhusu kwangu, nilizidi kunyenyekea ili Mungu akaweze kunitendea.
Naam.
Mara ambapo nimejifundisha ya kwamba katika hali ya kunyenyekea na kutii, Hata kama utakemewa leo utafanya vizuri, ni njia ya kurekebishwa. Isikufanya ukose kusimama, isikufanya ukose kutenda yale ambayo Mungu anahitaji. Chochote kile unachokifanya, fanya kwa moyo. Usilazimishe kukifanya, usisukumwe kukifanya, usifanye kwa manunguniko. Fanya kwa furaha, fanya kwa moyo. Katika hali ya kufanya kwa moyo ndio inafungua njia, ndio inafanya uweze kusonga hatua nyingine. Kwa kuwa kiukweli nimekuwa nikiingia mahali hapa, hata wakati mwingine nafurahia kupenda hata kufanya usafi. Haswa nitakuwa na misi jambo kama hilo kwangu, kwa sababu nimekuwa hilo jambo liko ndani mwangu na nasikia mzuri sana wakati ninapomfanyia Mungu hata usafi wa kawaida. Natamani, yaani nasikia furaha, nasikia vizuri ndani mwangu. Kwa hivyo chochote kile unachokifanya usiwe unasukumwa. Fanya kwa moyo, jitume, jitume. Kuna kipindi nimekuwa nikiamka asubuhi na mapema nikija maombi mahali hapa. Siambiwi, sichoki, najikaza kwa imani, kwa sababu najua maombi ndio itakayonisaidia.
Amen.
Kwa hivyo mtazamaji mwenzangu, mahali popote ulipo, mweke Mungu wa kwanza, fuata neema ya Edeni. Hata ukiwa mbali, jiconnect tu na haya madhabahu, na amini ya kwamba hakuna kinachomshinda Mungu. Amini ya kwamba hakuna jambo linalokuwa ngumu mbele za Bwana. Chochote labda unapitia leo hii, Mungu ako na solution kupitia kwa mtumishi wake Nabii Asheri. Tangia niingie mahali hapa kuna mengi nabii amenena. Hata kuna kipindi nabii alisema ya kwamba ameona hata kwa mamangu akiwa mgonjwa, atakuwa mgonjwa sana, asiende kudungwa sindano, nikuje nimwaminie. Akasema kuna jambo pia alisema kwa ndugu yangu ambaye alisema ya kwamba nimeona hata kwake, na kiukweli ilikuwa litendeke. Kwa maana ndugu huyo aliyesema anaona kifo mbele yake, maji, kulikuwa na maji, mvua ilinyesha sana, ambapo ilimchukua mpaka maaskari waliokuwa kando wakasema ya kwamba wewe ni Mungu amekusaidia. Nikakumbuka ya kwamba kuna unabii nabii alikuwa ameutoa. Chochote kinachonenwa kwako kichukulie maanani, haswa kinaponena na mtumishi wa Mungu. Kwa maana si yeye ananena, ni Roho wa Mungu ananena ndani mwake. Asante.
Asante sana Dada Daureen. Basi tunaona ni kama muda unatupa kisogo, basi ni kipindi chetu cha Tunda la Imani basi kinaishia hapo. Na ukumbuke ndani ya studio tumekuwa na dada Daureen ambaye sasa hivi ndio aliingia kwa madhabahu ya Edeni, makanisa ya Edeni mwaka 2022. Wakati ambapo aliingia, basi mtumishi wa Mungu alimtolea maono ya kuhusu familia yao na pia kusafiri kwake. Sasa hivi amekaa kwa madhabahu haya miaka 2, na sasa saizi anaona matunda ya kusikiza ule unabii. Kwa sasa hivi sasa anasafiri kuelekea katika nchi ya Turkey ama Uturuki, ambapo anaenda kule kwa ajili ya kazi, japo anasema atapeza sana ile kazi ambayo alikuwa anaifanya hapa kwenye madhabahu, kwa sababu ni kama roho yake ilikuwa kwenye madhabahu. Basi hatuna budi kuambia tukutane wakati mwingine ama Jumamosi ijayo masaa kama haya ndani ya studio. Umekuwa nami Philip Juma na mgeni wetu basi amekuwa Daureen. Tukutane wakati mwingine. Asante. Welcome to EGTM Church Service every Sunday from 8 a.m. We are located at Kawangware Gatina. For more information, reach us on 0725 783 902.